Nilipeleka mahindi kwenye serikali ya Zambia mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 ulipeleka mahindi Zambia.
Sasa hela walinipa tarehe 23 mwezi wa 11.
Ulipeleka mahindi ukauza.
Sasa hela zilisumbuliwa kutoka.
Walikucheleweshea.
Sasa kutoka zikatoka ndogo zikawa zimeshuka. Basi baba, kufika hapa nikashindwa kujieleza mimi hapa mbele naogopa.
Ulikuja tu kutaka hata kujieleza kuweza.
Sikuweza, ukaja na mafuta ukasema tu nenda kabarikiwe, nilishindwa kujieleza mengi.
Ndio.
Basi baba, nikaenda nikachukua mzigo nikaenda Zambia.
Ndio.
Nimefika pale Zambia kwenye madepo tunauza. Sasa mtaji ulikuwa mdogo, nilikuwa na gunia 26 za dagaa.
Za nini? Za mahindi. Gunia 26. Ukaenda Zambia.
Sasa nilikuwa na madeni baba, wengine wakasema tunakuja kuchukua nyumba.
Aha.
Nikasema Mungu nisaidie, nikawa nimepata naagiza, wananiletea, nauza, nauza, wale waliokuwa wanapiga kelele nikawamaliza. Nikalima. Sasa nimefika gunia 70 baba.
Za nini?
Wakati nimefika za 50 nilikuwa nainua maji. Nikifika asubuhi namwagia pale ninapoweka mzigo.
Ulikuwa unauza nini?
Dagaa hizo, magunia.
Dagaa. Ukafika gunia 70.
Yani nikafika gunia kwanza 50. Nakuja asubuhi, maana saa 12 nitakiwa tuwepo pale. Nakuta pembeni mwa gunia zangu imefukuliwa, yani nilimwaga mafuta na maji. Imefukuliwa chupa ina shanga toka chini.
Imetoka chini.
Sasa ile simu ikawa imeharibika. Nikamwambia mwenye nyumba, mwenye ile depo, baba angalia chupa hii, imetoka wapi? Sasa mimi nilivyoiona nikamwagia mafuta na maji. Baba, Mungu ni wa ajabu. Yule baba amenusurika hivi.
Yule mwenyewe
Sijamuacha hali, yani aliumwa kama nilivyoumwa mimi mwenyewe niliishiwa damu.
ulisha damu naye akaumwa.
Ya. Sasa baba, mimi naendelea, mzigo ukafika gunia 70. Maana nikawa ukifika 30, 40, 50, nikitua leo, kesho sina. Nainua maji, nainua maji. Sasa kuna wanawake.
Kwa hiyo ulikuwa unauza kwa ghafla.
Baba, kibali kiko hapa ni kibali cha kweli. Yani mtu asiwadanganye.
Aha.
Mimi nilishindwa kujieleza kwa baba kwamba baba, mimi niliacha tu fungu la 10, sijui kwenye kapu gani.
Uliacha fungu la 10 tu kusema.
Basi la mahindi. Lakini natembea naenda kulala nani hapa Mbezi stendi kwamba niende Mwanza. Roho inasema umekosea, ungemueleza baba yote. Lakini nikasema lakini Mungu ameniona.
Yes.
Basi ameniona haja ya moyo niliyopelekea pale.
Lakini Mungu aha.
Baba, ikabidi pale sasa kuna kijana akaanza hivi, we mama wewe, unajua nitakachokufanya mimi? Nikasema kosa langu nini? Umekuja huku depo, sisi hatuuzi, wewe ndo unayeuza. Nikasema ni Mungu. Sasa kuna wanawake walikuja kama watano, wasema mama, si tukichukua mizigo hela zetu zinakata. Nikasema mimi ni mgeni, sina wateja, chukueni mkauze, mnaleta hela. Kweli baba, nikapata kibali hicho, wanachukua. Nilipofika gunia 50, nikishusha leo, kesho saa 4 hamna.
Aha.
Kijana mmoja akanifuata, wale wanao gari likifika wanashusha mizigo. Akanifuata nje na otea juu, akasema mama, naomba kuuliza hivi wewe unatumia nini? Nikasema kuhusu biashara yako. Nikasema namtumia Mungu. Akasema wewe unakaa hapa juu, gari linatoka kule linakuja kushusha mizigo, unaniambia panga paleti, shusha mzigo. Watu baba wanakotoka utafia walikuwa wanasubiria maiti mochwari, mzigo wote unaisha.
Aha.
Sasa wale wenzio wanaoshushia kule, tukiweka zile mbao zile, wanasema subiri, ondokeni, wanachukua mfukoni vitu wanaweka. Mimi
Wenzako sasa.
nikasema sijawahi. Sasa mimi wenyewe wakileta mimi nitaagiza mara 5, wenyewe wana ule ule. Basi baba, ikabidi pale pale zilipofika hizo gunia 70, nimeshusha picha nimewapa huko. Nimekaa kwenye mzigo. Akaja huyo kijana.
Huo ndio mzigo ulishusha.
Ehe baba, ndio huo nimekaa hapo.
Aha. Ndio.
Sasa huo mzigo gunia 70 zilitoka siku 2.
Aha.
Sasa huyo kijana akaja akasema nipe, Akaja, nilikuwa nakula muhindi, akadaka ule muhindi. Mbona napenda sana mahindi? Nikasema China niuma. Akachukua ule muhindi akakata mkubwa, akachukua, akanipa mdogo. Nikala. Baba, toka hapo sijaamka.
Hujaamka.
Walinipakia Lusaka pale Intercity. Watu wanashangaa, huyu mama. Sasa wale wanawake watano niliokuwa nainua maji na wapa, baba, wameinuliwa. Niliokuwa nawapa maji na mafuta, nanua chupa nawapa na mafuta nachanganya.
Uliowapa maji nao wameinuliwa.
Baba, kuna mama mmoja hivi mkoba nimeuacha pale, ametuma picha na sadaka. Sasa nilipokuja nikuja maututi nilisahau kuchange pale board. Ndo nimeuliza jana change nimechukua huku. Baba, yule mama alikuwa na mtoto alikuwa UTH miaka hii, ana sukari 49 50. 49 50. Sasa akasema we, labda mwanangu na mimi atapona. Nikasema mama, mshike Mungu atapona. Kweli akaja asubuhi, nikamwekea maji na mafuta. Akaenda UTH kumpelekea mtoto wake. Baba, hospitali ya Lusaka walishangaa.
Walishangaa.
Wakasema 80 50. Wamempima wiki 5. Wamempima wiki 5. Wakamwambia mtoto wako 5 mpaka nakuja.
Ikaja tano.
Mpaka nakuja.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi baba, ikabidi pale pale yule mama akasema ninamshika Mungu wako. Wamama wengine wanne nao wakaanza hatuuzi. Nikasema haya mafuta nikiwapa na maji mnamwagia pale mnapouzia. Baba, wanachukua mizigo kwangu gunia 5, 6, 10. Baada ya siku 3 hela wameleta. Wakasema we mama, yani toka tumeanza kuchukua mizigo kwako tunauza na faida. Mimi nakula na nyama saa hizi nilikuwa sili.
Walikuwa hawali nyama.
Walikuwa hawali nyama.
Oh. Sasa ulipouza ujunia 70 wakakupakia kwa nini?
Baba, walinipakia yule toka alivyokata ule muhindi.
Alipokataa tu ule mwindi.
Basi sikujitambua, nimefika niko maututi. Kituo cha kwanza rufaa. Mnavyofungua hapa nyie, mimi niko rufaa.
Mbeya.
Mbeya. Nikasema mnipitilize, nilipanda gari ya klasiki nikasema mnipitilize kwa Mwamposa. Akasema mama, kwa hali hii huwezi.
Aha.
Baba, damu hamna, mishipa hamna. Damu wakapata hapa.
Aha.
Pima mpaka wakanipeleka x-ray, pima wageuza geuza kote, hamna. Wakasema huyu mama nimekuwa kipofu.
Huoni?
Baba giza. Ikabidi pale pale wanipakie kwenye gari mpaka rufaa kule. Wakasema mtoto wangu ni mwalimu aliyenisindikiza naye homa imembana ndio maana ameshindwa kunileta. Akasema tunasikitika kukuambia kwamba mama yako amepoteza kuona, hataona milele. Kwa sababu ile gesi inayoleta macho yaone imevurugwa, ina maji.
Ina maji.
Mtoto akaanza kulia, nikasema uko wapi sasa? Nilikuwa sioni, nikamshika mkono. Nikasema mimi nasubiria majibu ya kutoka kwa Mungu. Haya siwezi. Baba, sio wote wanaoingia mochwari wamekufa.
Ndio.
Wengine wameenda na hofu.
Mochwari.
Nikaambia sifi, madamu nina madhabahu inayoishi nitakwenda hapo hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Saa 10 tukatolewa, nikamwambia mtume bodaboda aende kwenye Arise and Shine ya pale Mbeya. Kweli akaenda akabeba maji katoni na mafuta chupa 5. Akaleta, nikamwambia nishikie. Yaani ndani nimeingia naona giza. Nikamwambia nishikie chupa, akanipa chupa. Nikamwambia Mungu, kama nilikwenda kwa mtumishi Mwamposa, hizi baraka zote amenipa yeye, Mungu anayemtumikia, naomba kama ninakosa lolote kwa mtu yoyote, kwa kutojua na kujua, naomba unisamehe. Nikachukua nikafungua. Baba, dakika 20 nyingi. Nilitoka maji mwili mzima.
Ulitoka mwili mzima.
Maji. Watoto wangu mimi hawaamini. Lakini akawapigia wenzake akasema, jamani, huyu mama nakoabudu ni kweli, mama namuona hivi hivi.
Amen.
Baba, nikaona naanza kuangalia.
Ukaanza kuona.
Nikaanza kuona.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Naona ila watu sasa nikimuona kama huyu namuona sura 4 5.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja asubuhi naamka, mama naona, nasema lakini naona kweupe. Baba, tumesafiri kwenye basi, mtoto amenileta mpaka hapa.
Yuko wapi mtoto?
Baba anaumwa homa, Haweza na mtoto mgongoni. Sasa baada ya kusema wanilete Jumatatu ikashindikana. Jana Jumatatu unaingia, aliingia Pastor Ima akafundisha maneno ya imani, ukaingia wewe. Nikamwambia jamani, nishikanieni huku.
Ukiwa wapi sasa?
Tumefikia Goba kwa mwana.
Ukiwa unaangalia, mnafuatilia kwenye TV.
Nikasema nishikie, na we mama, si tutakupeleka mama Deriki akipona. Nikasema nishikanieni. Kila mtu akaenda, mimi napika, mimi nafanyaje? Nikavuta stuli nikakaa. Baba ulivyoingia ukasema yale maneno ya imani. Nikasema Mungu nayashika. Nikashika TV, stuli ikayumba. Ilivyoyumba stuli baba, nilikuta kitu hapa kimefanya fya kama mshale. Miguu hii nilikuwa sitembee hivi inatetemeka sana.
Unatetemeka.
Nilikuwa nawaambia watoto, nyie wamenitupia pepo, maana naliona usiku linakuwa humu, mchana mabega, miguu inavuta. Baba, jana ndo nimefunguliwa Goba.
Jana.
Jana.
Pigia Yesu makofi. Ndio kaanza kuona sawa sawa na kutembea.
Yaani baba, wakati natoka kule Zambia, walivyonipiga vile ni sioni kila kitu, nikianza kukohoa hapa, mbavu zote hizi zinakata tamaa. Kwa hiyo nimefika mpaka Mbeya, kila haja ndogo inatoka peke yake. Kwa hiyo haja ndogo nayo imeisha jana.
Jana.
Baba, asubuhi saa 2, mama tukukoroge uji. Nimesema sinywi uji, naenda kwa mtumishi. Tumesema msubirie Lidia apone. Niko tafuta bajaji, pikipiki naogopa. Wametafuta bajaji saa 2 kasoro, baba niko hapa.
Saa 2 kasoro uko hapa.
Niko hapa. Mpaka nimesema msinitafute, mkikuta nimechelewa ndarara popote. Ila mpaka ni macho baba. Sasa ndo na sasa vile nilikuwa nafanya hivi.
Sasa hivi
Saa hizi naangalia, lakini kuna vitu vinazunguka vyeusi, ila watu nawaona.
walisema hutaona milele.
Nimesema sirudi mpaka nikafunguliwe. Sasa jana mtoto wangu anasema mama nifungue nani kule, maana hela sisi kule mzigo ukifika tunawapa, alafu baada ya siku 3 kila mtu anaanza kukuletea hela. Baba, nimeacha milioni 15. Nimerudi bila hela. Nasema naenda madhabahuni, hela zangu zote watanitumia. Kwa hiyo jana mtoto alivyofungua akakuta message. Sasa mimi message sinasikia ile noise voice. Wakasema mama tumeleta hela wakunania hapa, tunasema sasa mama nani tutampa hela, aliondoka ghafla. Anasema hizo hela kuleni. Huyu mama hatarudi tena, mtamuona duniani.
Nani anasema huyo?
Hao vijana baba wapo kwenye simu, hatarudi tena, tumemmaliza.
Wasema hatarudi tena.
Labda kuanzia Jumatatu ijayo mtaanza sikia kifo chake.
Mnasikia mambo hayo? Sasa wao ndio hawatarudi tena. Aha.
Kwa hiyo baba, wanajitapa wanasema ili depo kuja kukaribisha, wamemwendea mama mmoja. Wamesema nyie mlikuwa mnachukua gunia kwa yule mama. Mnamfahamu yule mama? Yule mama ametumwa na tapeli Mwamposa, ni ajenti wake.
Aha.
Kwa hiyo kuna mama mmoja ambaye mtoto wake alikuwa na sikoseli. Nimekazana baba mwaka niliokaa wote kumwombea mtoto wake mafuta yale nikiinua. Saizi hajalazwa tena.
Amepona.
Mama yake mzazi ana moyo mkubwa, hajaenda kulazwa. Wakamfuata wakasema huyo mama huyo huyo aliyemtuma toka Tanzania anasababisha kwanza mumkubali, alafu watoto wenu wote atawatoa kafara. Kwa hiyo yule mama akasema hapana, nashukuru kwa mafuta, nimesikia habari za huyo
Aha. Nani huyo anasema sasa?
huyo mama. Sasa wamemtuma wale vijana wakasema kule anakosali ni Freemason, atakuponyesha, lakini baadaye watoto wako wote atawaweka kwenye kafara.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nimepata watu wawili tu baba. Baba mmoja huyu alikuwa anaendesha magari ya Kongo kwenda South.
Watu wawili.
Ehe, amedhulumiwa na tajiri wake. Nikamwambia baba, jipe moyo mkuu, mafuta na maji tembea nayo kwenye gari. Yule aliyemdhulumu hela amemfuata usiku. Twende tufanye kazi kwa pamoja.
Aliyemdhulumu.
Aliyemdhulumu baba, watu wameinuka kule. Ila sasa wanakatishwa tamaa na wale vijana waliosema wamenimaliza, sitarudi duniani.
Sasa umekumaliza wewe?
Hapana baba, hapana.
Haya.
Hapana.
Haleluya. Nisikilizeni. Adui anaweza kuongea lolote, lakini kuanguka lazima aanguke.
The enemy might speak anything, but they fall down, he got four.
Njoo hapa mama. Sasa wewe fikiria,
Now think,
amepewa nini? Mwindi.
she was given a corn.
Alichukua mwindi wako
He took his corn, her corn, and cut it.
akaukata. Ndio nataka muelewe mambo ya kiroho yanayofanya kazi.
I want to understand how spiritual things works.
Mtu anafanikiwa, wanaona huyu tummalize.
Somebody thrives. They say, let us finish her.
Anachukua mwindi unaokula wewe,
They take the corn that you eat.
anaukata, anakupa na wewe tena akurudishia.
He cut it and he give it back to you.
Ndio maana lazima muwe rohoni sana.
That's why it must be very spiritual.
Ameshaachilia kitu chake.
He have already released his thing.
Sasa nguvu zetu sisi za Mungu,
Now to us, the power of God.
akiwa huko huko tunaziachilia hapa hapa.
While he is there, there we release it here.
Haleluya. Waambie watu watatu,
Tell three people, I must cross borders.
lazima nivuke mipaka. Waambie tena, lazima nivuke mipaka.
I must cross borders.
Mama, inua mikono yako juu. Kila mtu inua mikono, elekeza huku, sema fire.
Everyone direct your hands and say, mortal.
Sema tena.
Fire.
Sema kwa sauti.
Fire.
Sasa huyu amepona, mimi nikiwa naongea kwenye TV.
This one, she's healed while I was speaking on TV.
Na walisema hataona tena.
And they said she won't be able to see ever again.
Kila aliyefanya jambo baya juu yako na sauti yake,
Whoever did anything evil with their voice, right there where they are, they have fallen today.
pale alipo ameanguka leo. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho chafu zote
All evil spirits,
umrudie aliyekutuma
go back to the one who sent you.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi mazuri.
Raise up your hand and clap your hands to Jesus before claps.